Farmers in Rimuruti area of Laikipia are threatening to kill elephants that are invading their farms. This is after they call failure by the government to keep the Jumbos away. Hundreds of farmers in the area are counting losses after herds of elephants invaded their farms and destroyed their crop that they were about to harvest. The farmers complain that they have incurred massive losses in the past few years, which have affected their livelihoods. They are now asking the government to step in and assist.
Kila wakati serikali inasema tulime, tulime, tulime. Tumelima, tumefanya kila kitu. Watoto ndio hawa, wengine wanaenda university. Saa hii hatuna pesa. Hii tegemeo letu ni kulima. Kwanza mimi ndovu imeniharibia eka 7 ya nyanya. Hii mandovu hata lete, hata suiwa. Tumeamua tutaua sote. Tupeleko kama ni kuua hata sisi tuuawe. Kwa maana huwezi kulima ujitegemee, alafu mtu mwingine anaitwa ndovu anakuja kukua. Kama ni hiyo, kama ni sio, chukua askari watupatie bunduki. Sisi yote tukuje tumalizwe kuliko tuwe tukimalizwa na chakula.
Tuko na wakulima wamelima watermelon zimeharibiwa, snow peas zimeharibiwa, mahindi zimeharibiwa. Swali yetu sasa ile kubwa ni hii. Serikali kwa sababu inasemekana iko kamati inaundwa ya kaunti zote 47, na tangu bili ilipitishwa Disemba mpaka wa leo hatuja kuona mtu yoyote ambaye amelipwa ridhaa kwa ile chakula yake imeharibiwa.